Shughuli haikuwa ndogo bwana katika kuhakikisha msanii mpya wa Wasafi anatambulishwa. Watu walivaa wakapendeza, watu walijikoki na sherehe ilikuwa ni kubwa sana. Diamond Platnumz aliingia na muonekano huo hapo wa kinjunga, lakini pia Zuchu na muonekano wake ndo kama huo, lakini baadaye Zuchu pia alibadilisha nguo akavaa kama mnavyoona hapo kikoti cha ngozi, lakini pia Dogo alifanya vizuri sana kwenye stage. Lakini sasa watu wanajiuliza, leo ni siku takriban ya tatu tangu msanii atambulishwe. Sawa eh? Nini kinaendelea? Mbona hasikiki? What's wrong is going on hapa katikati? Bwana, kijana alikuwa na followers kama 80,000 hivi ile siku ambayo alikuwa anatambulishwa. Tuangalie leo amefikisha followers wangapi? Mpaka sasa amefikisha followers 185,000. So katika siku mbili ameongeza followers 100,000, kitu ambacho kwa Zuchu haikuwa hivyo. Dogo anajua kuimba na hajaanzia Wasafi. Tumeanza kumsikiza kitambo sana katika ngoma zake nyingine kali sana ambazo zilipita, lakini sasa hivi ndo yuko chini ya lebo ya Wasafi, anaendelea kufanya vizuri huko. Lakini kwa nini haendelei mbele kwa haraka kama ambavyo ilikuwa kwa Zuchu? Watu wanajaribu kufanya comparison kwamba mbona Zuchu bana ndani ya siku kadhaa tu akawa tayari ameshafumua followers wa kutosha sana, ngoma zikaanza kutrend kwenda mjini vizuri sana, lakini jamaa hapa ameshaingia mjini na of course ameingia na ngoma 10, lakini katika ngoma 10 hizo mpaka sasa hivi hakuna ngoma ambayo bado ina trend. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea nyuma ya pazia? Kwa sababu tukizungumzia katika swala zima la kuimba vizuri, Dogo yuko vizuri. Halafu pia Uswahili ni mwingi sana katika ngoma zake. Kwa hiyo wapenzi wa nyimbo za Kiswahili nadhani hapa ni mahala penu hapa. Sasa wataalamu wa mambo wanakuambia pengine inawezekana huo Uswahili ndio ambao umemponza, kwa sababu si kila mtu anapenda Uswahili, si kila mtu anapenda singeli na si kila mtu anapenda miondoko ya taarab, kwa sababu tumeona kuna ngoma ambayo amefanya design ya taarab ambayo amemshirikisha Zuchu. Na ukiangalia vizuri Zuchu naye pia ni moja kati ya watu ambao wanafanya miondoko ya kipwani, lakini sasa Zuchu kuna ndimu nyingi sana ambayo anatia katika mziki wake, na hiyo ndimu ndio inamsaidia yeye kuweza kufika mbali zaidi. Lakini sasa jamaa amepewa tag nyingi sana na Simba. Tukiingia katika ukurasa wa Diamond Platnumz utagundua kwamba amejitahidi sana kumposti na kumtagi mara nyingi awezavyo. Kwa mfano hapa unaona ukurasa wake wa Instagram huu hapa umekuwa tagged by Diamond Platnumz, lakini bado followers hawaongezeki kwa spidi. Na Diamond Platnumz kama mnavyojua ana followers milioni 16.9 ambapo anaelekea milioni 17. That means kwamba Diamond akikuposti kuna uwezekano mkubwa wa wewe kwenda mjini kwa haraka zaidi. Lakini nini kinamkwamisha ndugu yetu? Kitu gani hapa kinamkwamisha? Ni nyota ama ni nini? Ha?
Wakiliwa wao wana vibe, tukiliwa si tuna stress sana, ni wakongoni wa shimo kudadeki.
Diamond Platnumz amefanya ngoma na huyu jamaa, lakini hata aliyofanya nayo katika hizi siku mbili bado hatujasikia ikitrend, kitu ambacho pia kinaendelea kutuletea mshangao mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia jamaa ama msanii mpya wa Diamond ana kila sifa na ana kila sababu ya kwenda mjini, lakini bado anakuwa haendi mjini. Sababu ni nini? Kwa nini haendi mjini? Bwana, inakuwa maswali ni mengi. Diamond Platnumz pia anajitahidi sana kufanya challenge katika nyimbo za kijana D-Voice, kama mnavyoona anajirekodi sana sana na clip zinapostiwa katika page mbalimbali za Wasafi, lakini bado tunataka ule mwitikio kama ambao aliupata Zuchu kipindi kile. Wapi pamekwama? Wapi ambapo panafanya msanii wetu asuesue? Sisi tulitegemea mapokezi makubwa sana kwa sababu Dogo ana kipaji na tunaamini hivyo kwa sababu tushasikiza nyimbo zake kitambo.
Snitch so mwana, mwana sio snitch. Nikiwa na heshima kumbe kiondoka sweet.
You killed the show yesterday. Really? Yes, so much. I was watching it.
Mpaka Tanasha Donna aliweza kutazama jinsi ambavyo kijana alikuwa anatambulishwa na nini. Yani walijitahidi kufanya kila kitu kuhakikisha hii issue ya D-Voice inaenda mjini, kila mtu anamfahamu D-Voice. Unajua lengo kubwa la kumtambulisha msanii ni kumuintroduce kwenu ninyi watazamaji, wasikilizaji na wafuatiliaji, mashabiki, muweze kumtambua, halafu kwa juhudi zake na za lebo aweze kwenda mbele zaidi, aweze Vizuri zaidi, lakini sasa mwanzo tu umeshaanza kuwa hivyo, kwa mbele sijui inakuwa. Wasafi ninachofahamu kwa sasa hivi inahitaji msanii ambaye atahiti, kwa sababu tayari kuna wasanii pale Usafini ambao kwa sasa hivi hawasikiki sana. Kwa mfano Lavalava ameachia ngoma, lakini bado ngoma zake zinakuwa haziendi kama kipindi kile cha kina Rayvanny na kina Harmonize. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba sasa hivi mambo yanapoa pale Usafini, na ndio maana Wasafi wanaamua kusaini wasanii wapya ili lebo izidi kuwa hai. Lakini cha ajabu yanayoendelea ama tunayoyaona ni tofauti na mategemeo yetu sisi watazamaji. Huu Lavalava nyi wenyewe ni mashuhuda kwa sasa hivi kidogo design kama amepoa hivi, lakini pia Usafini ukumbuke pia kuna msanii mwingine wa kike pale Usafini. Si mnajua wasanii wa kike Usafini wako wawili, eh? Najua kuna watu wengine tayari washasahau kwamba kuna msanii mwingine Usafini wa kike. Queen Darleen amekuwa Usafini kwa muda mrefu kidogo, na kama mnavyoelewa huyu ni ndugu yake Diamond Platnumz, lakini kwa sasa hivi tunaona naye amepoa sana, tusikii ngoma mpya, hatuoni muziki, amekuwa yuko busy na familia. Kwa hiyo hii ni alama moja kubwa sana ya kutuonesha kwamba Usafini inahitaji wasanii wapya ambao watakuja kufanya vizuri zaidi. Na nikukumbushe tu kwamba D-Voice amepelekwa na Zuchu. Watu walikuwa wanategemea kuona msanii wa kike na wakasema kwamba kama atakuja msanii wa kike basi Zuchu ajiandae, lakini kwa bahati nzuri amepelekwa msanii wa kiume ambaye naye ametafutwa na Zuchu.
Juzi sio leo. Mimi toka nimetoka watu kuniona pap kwenye ulimwengu wa mziki tu. Yalianza magazeti kabla ya Instagram na vitu vingine vyote kuambia mimi nasagana, kuambia mimi jike dume, kuambia nimefanana na babangu mzazi. Hata siku moja sijawahi kuambia mimi nimefanana na mamangu mzazi. Si unanielewa? Kwa mimi hivyo vitu kwangu vilikuwa vya kawaida. Alafu kwangu haiwezi kunichanganya kwa sababu ni kitu ambacho mimi nimekuwa nacho.
Ngoma inazidi kuwa nagwa kweli kweli, yani ngoma inazidi kuwa ngumu sana kwa sababu tunataka kumuona kijana akiwa anapepea kama ambavyo Zuchu alipepea, lakini sometimes hizi mambo zinaendaga na nyota jamani. Lakini pia aina ya muziki ambao unaufanya itafanya watu wachague kwamba wanakutaka wewe ama wanataka muziki wako. Bwana, kumbuka Zuchu alianza na muziki wa mwambao na watu walikuwa wanambeza sana, lakini at the same time walikuwa wanamfollow, at the same time walikuwa wanasikiza kazi zake, at the same time walikuwa wanamfuatilia sana na walikuwa wanampa views katika YouTube, tofauti na ndugu yangu hapa D-Voice ambaye yeye watu wanamsema lakini hawafanyi vile vitu ambavyo tunavitaka kuviona. Anyway, sisi tunaamini kwamba mbele ya Simba bwana hakuna linaloshindikana, na kama ataona kwamba kuna namna panahitaji kukua fixed, basi inawezekana akafanya namna yoyote ili kuweza kurekebisha, basi ili mradi tu tuweze kumuona D-Voice akifika mbali zaidi, D-Voice akienda mbele zaidi, kwa sababu ni kijana ambaye anajitafuta, ni kijana ambaye amepata bahati ya kusainiwa katika lebo kubwa, tukiwa tunaamini kwamba muziki wake utaenda kimataifa na kupeperusha bendera yetu ya Tanzania, kwa sababu hapa mwisho wa siku tunazungumzia maslahi ya nchi, lakini pia tunazungumzia ukuaji wa mziki wetu hapa kibongo bongo. Kama unavyoona kuna mastaa wengi walihudhuria katika ile usiku wa Waswahili akitambulishwa D-Voice. That means kwamba huenda wakatafutwa na kutoa support zaidi ili D-Voice aweze kwenda mbele zaidi. Lakini pia kwa sababu mwitikio ama upokeaji wa kazi za D-Voice umekuwa uko tofauti na tulivyotegemea, inawezekana wakakaa chini na kuchora upya ramani ya kuweza kumpitisha D-Voice na mwisho wake aweze kufika pale ambapo tulikuwa tunapahitaji.
Uzuri wako wa filter unakudanganya, umeniacha juzi jana nimepata bwana tena mtu mwenye hela alafu tunaendana, tushakula viapo mimi na tuwezi achana.
Basi sawa, mimi sina la ziada na nakutakia wakati mwema, tukutane tena next time. Bye bye.